Jaribio langu, jaribio langu, mimi jaribio langu, jaribio la maisha yangu. Mapenzi safari na tena na jali, unapopanda uelewe, uwe hodari na siwe dalali, kila kitu we upewe. Tena tambua, yakifika mwisho huwa yanasumbua, maumivu kugusa, tena yendo dokta ila na kuzingua. Bora tafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Bora tafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania
Nilo. Oh, tayari. Pesa hii hapa. Nenda kampatie yule kijana ambaye anakudai ili zogo lake liishe. Ila utakaporudi nyumbani mapema, fanya mchakato wa msosi kaka.
Nadhani unanielewa. Mimi huwaga sina mbambamba katika swala la mapishi.
Okay. Basi mimi wacha niwahi kazini.
Basi na mimi acha nimpelekee yule jamaa, maana unamjua anaweza akaua mtu kwa zogo lake.
Au poa kaka, pamoja sana.
Basi poa.
Maumivu kugusa, tena yendo dokta ila na kuzingua. Bora tafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Bora tafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania.
Imekuwa laheri kweli kuonana na wewe hapa. Huu unaoona hapa ilikuwa ni wa kwako. Kutafuta sehemu yoyote ile.
Hivi unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Bro, simaanishi hivyo wewe unavyomaanisha. Pia vitu vizuri havihitaji jazba. Mimi nimepata pesa yako, ila samahani sana kwa usumbufu na changamoto za hapa na pale.
Wow. Kumbe umeshaipata pesa yangu. Sawa, naomba. Kwanza mimi nikushukuru kwa hali yoyote. Nikushukuru sana. Na pia hapo unaponiona huu mguu nilikuwa nawaza kwa sababu nimetoka kwa soko la mdogo wangu huko nyumbani. Eti akidai yeye anahitaji kutumia simu kubwa. Kwa nini imani nikienda kumpatia hii pesa atafurahi sana. Ila nikushukuru sana, nikushukuru mno. Asante kwa hali yote ambayo yaliyojiri mpaka leo ukipata maana yangu.
Sawa. Basi acha mimi niende.
Sawa. Ah, Nilo. Samahani. Ah, samahani kwa mara nyingine, ila kuna kitu nahitaji kuongea na wewe, lakini katika wale yote napenda sana kutanguliza samahani kwa yale yote ambayo nimewahi kukufanyia, kwa sababu haikuwa akili yangu. Na pia kila nikikaa na nikitafakari mambo mengi niliyoyafanya kwako, moyo wangu na roho yangu inanisuta sana, na imani kwamba nimekosea kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa gharama yoyote ile.
Mbona mimi hujanikosea? Na pia mimi na wewe ni marafiki wakubwa tu. Ila jaribu kusema na hasira zako. Unaweza ukaua mtu kwa zogo lako wewe. Okay, sawa, baadaye umeacha niwahi.
Sawa, tuko pamoja.
Hapo.
Sawa.
Kama nitakavyoivunja nazi hii, nami basi navunja mahusiano ya Nilo na Haitham.
Umechelewa kiasi hicho?
Hivi nichelewe nisichelewe haikuhusu. Ongea ulichoniitia.
Haisam, kitu gani ambacho kimekubadilisha? Na mbona umebadilika hivyo? Kumbuka kama mimi na wewe ni wapenzi. Nakupenda.
Kumbuka mimi na wewe wapenzi. Hivi hebu jitizame wewe juu mpaka chini, alafu unitizame na mimi. Hivi kweli unaweza kuwa na mimi?
Kwa maana hiyo mimi sina haja ya kuishi na wewe, si ndio? Haisam, umefikia mpaka stage ya kuniambia maneno kama hayo, si ndio?
Unataka nikudanganye?
Zoya! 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 Hebu naomba niletee simu yangu hapo kwenye kitanda, nimesahau. Sawa, jikaze. Ah. Sasa mimi natoka. Ila naomba nikirudi nikukute. Sio natoka hapa narudi sikukuti ndani. Tutakosana.
Sawa, mimi nipo.
Okay, basi mimi wacha niwahi. Ila fanya maarifa ndani ya kupika kwa sababu si unajua.
Sawa.
Sawa, basi wacha.
Kaka, kuna kitu nitaka nikwambie.
Okay, niambie.
Au basi ukirudi tutaongea.
Haina haja. Niambie kuna kitu gani? Hebu ningependa uwe huru. Kuwa huru. Mimi ndio kaka yako na ndio familia ambayo nimebakia nayo kwa sasa.
Ukirudi tutaongea kwa sababu hicho kitu kinahitaji utulivu.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Ila fanya mpango wa kupika. Narejea tena, hilo nalisisitiza kwa sababu nikirudi nitakuwa nina njaa sana.
Sawa, napika sasa hivi.
Sawa. Okay, basi mimi nawahi. Sawa, bye. Kuwa na amani.
Mapenzi safari na tena na jali, unapopanda uelewe, uwe hodari na siwe dalali, kila kitu we upewe. Tena tambua, yakifika mwisho huwa yanasumbua. Maumivu kugusa, tena yendo dokta ila na kuzingua. Bora tafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Bora tafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa basi.
Haisam, nini hichi? Kwa maana hiyo umeamua kutumilia gari yangu na kusafirisha watu wengine, si ndio? Wakati mimi nahitaji usafiri. Mimi nimeamini kama hauna usafiri hauna safari. Haisam, kumbuka maneno yako uliokuwa ukiongea kwangu. Umeniahidi kama mimi hutonisaliti. Lakini Haisam, kama ilikuwa unipendi, si ungeniambia na mapema kama unipendi, lakini umeniahidi unanipenda mimi. Umeahidi utakuwa na mimi Haisam.
Kumbuka umeniambia kama utakuwa na mimi kwenye shida na raha, Haisam. Mimi naamini sina mvuto wa kuwa na wewe. Ndio maana umeamua kuishi na Mwarabu mwenzako, si ndio? Asante sana Haisam. Asante.
Asante sana kwa chakula. Na ndio maana nikitoka kwenye nyumba hii huwa najisikia amani ninapokula chakula chako, maana inanikumbusha uhai wa marehemu mama yangu.
Usijali kaka.
Niambie.
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini naomba usichukulie hasira kwa nitakachokisema.
Okay, niambie.
Kuna mwanamume nimetokea kumpenda, yaani nampenda sana.
Kwa hiyo kuna mtu nampenda. Umeshakuwa unapenda sasa hivi, si ndio?
Kaka, huyo mwanamume nampenda sana, naomba tu nisaidie kwa hili.
Ni nani yule ambaye wewe unampenda?
Nilo.
Nilo. Nilo huyu muuza genge.
Ndiyo.
Kwa hiyo Nilo wewe ndo anakufanya unachanganyikiwa, si ndio? Nilo. Sasa nisikilize kwa umakini tu. Kama mimi ndo mkubwa kwenye hii nyumba na ndio familia niliyobakia, sitaki kusikia chochote kiingiacho kwenye masikio yangu kinamtaja Nilo. Sijui tumeelewana vizuri?
Lakini kaka, naomba unisaidie, nampenda sana Nilo. Naomba unisaidie kwa hili.
Mimi nadhani itakuwa umenielewa. Sina haja kurejea maneno mara mbili mbili.
Kwa hiyo hutaki kunisaidia? Kama hutanisaidia nitajua mwenyewe nitajifanya nini.
Asante sana kwa kujia wito wangu. Nilo, kuna kitu nahitaji kuongea na wewe. Nadhani unamfahamu Zoya. Unamfahamu vizuri sana. Na pia ni mteja wako mzuri sana gengeni kwako. Nilo, Zoya ni upande wa familia yangu. Na pia ni mdogo wangu wa pekee. Nampenda kuliko unavyonifikiria. Hivyo jukumu la kukuita hapa linahusiana na mdogo wangu Zoya.
Kivipi?
Nilo, wewe ni kijana mzuri sana. Kwa mtu asiyekuwa na upeo wa kuijua thamani yako, hauwezi kuona ubora wa hali uliyokuwa nayo. Ila kwa amani na furaha ya mdogo wangu, Nahitaji uwe na mdogo wangu.
Lickman, nadhani story yangu nimekuhadisia na umeelewa. Juzi tu nimetoka kuumizwa na ule binti mrembo. Leo hii unaniambia wewe nianze mahusiano na ndugu yako. Inawezekana vipi?
Najua kuna mengi sana utajiuliza, lakini ndo sina jinsi. Ni vigumu sana mwanaume kama mimi kumtongozea mdogo wangu, ni ngumu sana, lakini kwa faraja na amani ya mdogo wangu, wache iwe hivyo. Nilo, hata mimi nilikuwa mkaidi kama wewe. Hata mimi sikutaka mdogo wangu awe na wewe, ila mdogo wangu ana mapenzi ya dhati sana na wewe. Moyo wangu unashikwa na uchungu, nina maumivu makali sana ndani yake, kwa sababu ya hofu na kuhofia kumpoteza mdogo wangu kama nilivyompoteza marehemu mama yangu. Imani yangu inaniambia wewe ndio utakuwa Mungu wetu wa pili hapa duniani, ambaye utaweza kumtunza na kumwenzi mdogo wangu.
Brother, haupaswi kufikia huko. Kumbuka kuwa ukimtaja Mungu na mimi ni vitu viwili tofauti. Nimekuelewa, nimekufahamu na nimekusikia pia kiundani. Naomba basi unipe muda ili niweze kufikiria kidogo tu kwenye kipindi hiki, and then mimi nitarudi na mrejesho kwako. Acha mimi niwahi kule kazini, nimemwacha mtu tu pale anishikie tu mara moja.
Lifikirie hilo kwa umakini sana, kwa sababu Zoya ndio mdogo wangu.
Jaribio la maisha yangu
Sawa.
Sawa.
Kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Oh. Sawa, maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Sawa.